Katika kipindi cha miaka miwili kupitia serikali ya awamu ya sita, mkoa wa Shinyanga umepokea zaidi ya shilingi bilioni 197 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mdema wakati wa hafla ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, akieleza miradi iliyotekelezwa ndani ya mkoa huu.
Kwa kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Shinyanga ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 52 na milioni 258 217,977 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 45 ya maji. Serikali ya awamu ya sita imeidhinisha manunuzi ya uanzishwaji wa miradi mikubwa kwenye mkoa wa Shinyanga. Miradi hiyo ipo kwenye hatua za awali za utekelezaji kama ifuatavyo. Kwanza, ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Kolandoto Lalago shilingi bilioni 1 na milioni 200. Ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Kahama Kakola dola milioni 40. Utoaji wa huduma za maji vijijini umefikia asilimia 64.4 sawa na watu milioni 1,147,450 wanaopata huduma ya maji safi na salama. Jumla shilingi bilioni 21,291,000 zimepokelewa na wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na matengenezo ya barabara.
Nao baadhi ya viongozi na wakuu wa idara mbalimbali kutoka mkoani humo wameeleza namna changamoto za wananchi zilivyopatiwa ufumbuzi, ikiwemo kwenye sekta ya afya, maji na elimu, ambapo takribani bilioni 52 zikitumika katika ujenzi wa miradi ya maji kwenye maeneo mbalimbali.
Na ujenzi wa zahanati 47 pamoja na kuongeza majengo ambayo yameendelea kujengwa katika vituo vya afya na hospitali ambazo tunazo.
Huduma maji imeendelea kuboreka maeneo ya vijijini na wananchi wanafurahia huduma, lakini pia kuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa chini ya wakala huo wa usambazaji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Kwa sasa miradi jumla yenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 36 inaendelea kutekelezwa na miradi zaidi ya miradi 20 inaendelea kutekelezwa.
Tulikuwa katika asilimia 45 ile coverage ya hali halisi ya upatikanaji wa maji katika wilaya nzima. Lakini hivi ninapozungumza sasa hivi tuko kwenye asilimia 70. Nasema hivyo kwa nini tumepanda kwa haraka sana? Ipo miradi mikubwa ya maji ya Ziwa Victoria ambayo inaendelea kutekeleza na iliyokamilika. Wilaya ya Kishapu ni moja kati ya wilaya ambazo ni kame kabisa kabisa. Kwa hiyo umekuwa ni ukombozi, na mama sasa wanamuita mkombozi wa wilaya ya Kishapu.
Tunampongeza mama kwa kweli, fedha alizotupa kwa ajili ya miradi katika wilaya yetu ya Shinyanga mjini, miradi imefanyika mingi.
Mtazamaji wa Wasafi Media, ni mara baada ya kumalizika kwa sherehe za kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka hapa mkoani Shinyanga. Mengi yamezungumzwa ikiwemo kutekelezwa kwa miradi mbalimbali ikiwemo maji, afya na elimu. Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abedi Michael, Wasafi News.